رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأحييكم إخوتي الأعزاء بتحية الإسلام الخالدة، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب بكم أيها الإخوة الكرام في هذه الحلقة المباركة التي نواصل فيها قراءة أحاديث رسولنا صلى الله عليه وسلم من خلال ما رواه الإمام الربيع بن حبيب رضي الله عنه في مسنده الرفيع. في هذه الحلقة نفتتح بابا جديدا وهو الباب الثامن، باب في الرؤيا، ومع الحديث 51. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, napenda kuwakaribisha tena katika kipindi chenu hichi kilichobarikiwa, kipindi ambacho tunaendelea kusoma ndani yake hadithi za mtume wetu mtukufu sallallahu alayhi wasallam zilizopokewa na al-Imam Ar-Rabi' ibn Habib, Allah amridhie, katika musnadi yake. Katika kipindi hichi tunaanza na mlango mpya ambao ni mlango wa 8 utakaokuwa unazungumzia ndoto, tukiwa na hadithi ya 51. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Abi Hurairah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha insarafa min salati al-ghadati qala hal ra'a ahadun minkum al-laylata ru'ya wa yaqul innahu laysa yabqa min ba'di min an-nubuwati illa ar-ru'ya as-salihah. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Abi Huraira amesema alikuwa Nabii sallallahu alayhi wasallam akimaliza kusali sala ya alfajiri husema, je, kuna yeyote yule kati yenu nyinyi aliyeota ndoto katika usiku wa leo? Halafu husema hakuna kitakachobakia baada yangu katika utume ila ndoto njema. Alhadithu thani wal khamsun, hadithi ya 52. Abu Ubaida an Jabir bin Zaid an Anas bin Malik an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala الرؤيا الحسنة من الرجل الصالح جزء من 46 جزءا من النبوة. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Anas bin Malik kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ndoto njema ya mja mwema ni sehemu miongoni mwa sehemu 46 za utume. Sharhul hadithain, ufafanuzi wa hadithi mbili hizi. Yushiru alhadithu alawwalu ila ihtimami rasuli sallallahu alayhi wasallam birru'ya almanamiyya. Hadithi ya mwanzo inaashiria jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akilitilia umuhimu suala la ndoto za usingizini. Fakana idha intaha min adai salati alfajri yuqbilu ala ashabihi yasaluhum, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapomaliza kusali sala ya alfajiri huwageukia masahaba wake na akawauliza, hal raa ahadun minkum lailata ru'ya, je, kuna yoyote yule kati yenu nyinyi ambaye kaota ndoto katika usiku wa leo? Liyakussaha alaina fanufassiraha lahu, ili ndoto hiyo atuelezee na sisi tumfasirie. Wayuallilu sababa ihtimamihi birru'ya liannaha juz'un min an-nubuwa, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hubainisha sababu ya kuzitilia umuhimu ndoto kuwa ndoto ni sehemu katika sehemu ya utume. Wa fi an-nass ath-thani ya'ti at-tasrihu annaha juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, kisha katika hadithi ya pili imekuja wazi wazi kuwa ndoto ni sehemu katika sehemu 46 za utume. Fakana ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam qabla bi'thatihi wa nuzuli al-wahyi alayhi kana yara ar-ru'ya fatatahaqqaqu kafalaqi as-subh, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kabla ya kutumwa kwake na kuteremkiwa na wahi alikuwa anaona ndoto, kisha ndoto ile hutokezea kama jinsi inavyopambazuka asubuhi. Bimaana annaha min bisharati nubuwa, kwa maana ya kwamba ndoto ni katika bishara za utume. Wa asbahat min bisharati salihin, kisha ikawa baada ya hapo ni bishara katika bishara za watu wema. Wa hiya aljuz'u albaqi min an-nubuwati fil ummati idh la nabiyya ba'dahu sallallahu alayhi wasallam, na ndoto ndiyo sehemu katika sehemu ya utume iliyobakia katika umma huu, kwani hakuna nabii baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwati al-a'izza, naltaqi bikum biidhnillahi ta'ala fi al-halqati al-qadima Linuwasila qira'ata ahadithi hadha albab. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tutaonana mara nyingine katika kipindi kijacho ili tuendelee kusoma hadithi za mlango huu. Wa ila dhalikum liqa astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.